Inamuuma, lakini unajua watu wanajikaza, eh? Anajitoa fahamu, kajizima fuse, yani kaizima fuse pia, ili mradi tu yake yamuendee. Na usikute anafanya vile pia na yeye hayuko sawa.
Ni yale ya tunarudi kwenye afya ya akili.
Yale yale, hayuko sawa. Hayuko sawa kabisa. Yaani nasema ukweli hayuko sawa. Kwa sababu ukimwangalia sura yake unajua kabisa yule anahitaji mtu wa karibu yake akae naye, akae nadhani jela kulimdhuru. Jela kulimdhuru. Hayuko sawa kweli kabisa.
Na nini haiwezekani.
Yani, no way, no way, hawawezi. Hakuna hasa dunia sasa hivi, labda mtu hata awe na dini sana. Bwana, usisikie kitu hamu ya tendo la ndoa. Mwenyezi Mungu ndio maana alisema tuolewe na kuoana. Alisema hivyo kwa sababu gani? Mtu ukishabalege tu unatakiwa uolewe. Sasa hebu niambie wewe mwanamke, wewe si balege tena, baleguna.
Umeshabale miaka 15 iliyopita.
Eti afu unajiita wewe eti unasema hujawahi.
Hujawahi.
Nakwambia hao fingers zinawatembea. Ndio, ndo vile vile ninavyosema.
Inawezekana mwanaume hajakutana naye lakini kuna namna
Anaweza kuwa hajakutana na mwanamme, na ndio maana watoto wangu wazuri wengi sasa hivi hawana virgin. Hawana bikra kwa sababu wanazitoa wenyewe. Unakuta mtoto wa kike umemkuta, unasema huyu mtoto vipi? Kumbe wanaziondoa wenyewe kwa vile kwa sasa hivi wanaangalia hizi picha mbaya mbaya, wanahamasika, wanaingia kwenye ushawishi tofauti tofauti. Unakuta mtoto anafanya hivyo vitu, anajibomoa mwenyewe. Mwisho wa siku, oh, imeliwa na mwezi, imeganda, unataka upige, unageuzwa mto, labda imeganda huku, imeganda huku, inapigwa, imeganda.
Ganda.
Mtu kaingia, imeganda, nilikuwa nayo, imeruka. Imerukia wapi? Ndio katembeza.
Kumbe huwa wapo ambao wanatokewa na hayo matukio ya kusema bikra imeruka, yani hajakutana na mwanaume na nini, lakini bikra haipo na wanasema imeruka.
Utasikia nilikuwa nacheza netball. Kwa hiyo msamba nimeruka nayo imeruka.
Imeondoka.
Ndio, imeruka.
Mama Love bwana, last time tuliongea mengi sana kwenye interview ambayo tulifanya, lakini kubwa pia ulimshauri mwanao Marioo kwamba ameingia sio choo cha kike, ni kausha damu ile ambayo ameingia kwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa katikati, ikiwemo picha ya mama mkwe wake akiwa amevalia kichupi, wanasema alikuwa amevaa nguo ambayo wengi hawajapendezwa nayo. Tulitoka kuzungumza swala hilo wiki iliyopita. Tukio hili na kile ambacho ulikizungumza, bado utakuwa na yale yale ya kumwambia Marioo kwa Paula na ile familia? Kwa sababu tulizungumza kuhusu Paula, lakini ulimshauri pia kwamba ile familia ya Kajala sio sehemu salama ya kuwa nao karibu.
Mi nadhani Marioo hana wazazi pengine. Mi mamake wa hiari nitakuwa. Lakini pengine mama na baba hawapo. Na kama mama yake na baba yake wapo, sidhani kama wanapendezewa na kitu kile. Sidhani awe na mahusiano na mwanamke ambaye mama yake anatembea vile kama yuko bichi. Kweli? Kama mama, alafu mama mkwe, unajua mama mkwe heshima kubwa sana.
Mama mkwe
Zamani ukiambiwa mama mkwe, mama mkwe yani ni mama yako. Sasa mama yako unaweza kumuona vile. Sasa si wanaweza kupakatana wale. Kwa hiyo pale anaweza kucheza akamshika kiuno mama mkwe wake, kavaa kile kichupi na kile kisidiria, sio vibaya kwao. Sema kweli mimi nimwambie Marioo aangalie mbele. Aangalie mbele kazi yake. Kama anamtaka Paula basi waishi wao peke yao nje ya yule mama mkwe.
asimweke karibu Kajala.
Asiwekwe karibu na mama mkwe, mama yake yani. Ye mama mkwe asiwe naye karibu, afanye kama yeye akifanya mapati yake manini yake, mama mkwe asimuite. Ye afanye ya kwake na yule mwanamke wake na hawara wake afanye pamoja, lakini mama mkwe iwe kuna mipaka fulani. Na lazima mtoto wa kiume na wa kike kama vile mama na mtoto wawe na mipaka. Yule mkwe wake yeye analala na yule binti, alafu anaonaje vitu kama vile vya mama? Jamani, dunia imekwisha. Dunia imekwisha, dunia iko kichwani sasa hivi.
Lakini Kajala mwenyewe ametoa kauli kwamba huwa hajali maneno ambayo yanayozungumzwa kwa sababu mwisho wa siku hayamsaidii kitu.
Muongo, anajali sana, asingesema. Asingesema. Anajali vizuri. Comment zinamuumiza vizuri. Unajua comment sio lazima usome wewe, si utaambiwa na watu. Watu pia watakuja watakwambia fulani kasema hivi, kuna comment hii na hii itakuumiza ndani ya moyo wake, tukimpasua inamuuma. Inamuuma, lakini unajua watu wanajikaza, eh? Anajitoa fahamu, kajizima fuse, yani kaizima fuse pia ili mradi tu yake yamuendee.
Na usikute anafanya vile pia na yeye hayuko sawa.
Ni yale ya tunarudi kwenye afya ya akili.
Yale yale hayuko sawa. Hayuko sawa kabisa. Yaani nasema ukweli hayuko sawa. Kwa sababu ukimwangalia sura yake unajua kabisa yule anahitaji mtu wa karibu yake akae naye, akae. Nadhani jela kulimdhuru. Jela kulimdhuru. Hayuko sawa kweli kabisa.
Na inawezekana haoni athari kwa sasa hivi kwenye haya maisha yeye na mtoto wake.
Hayuko sawa. Unajua athari ya kitu huwezi kuiona sasa hivi, utakuja kuiona baadaye. Umri ukishakuwa mkubwa, pale mikojo inakutoka kila kitu, ndio pale majuto ya Firauni unapojuta, unasema ya laiti mimi ningejua nisingefanya kitu kile. Pale ndio unaona athari zake, na athari mbaya unakuja kupata heart attack, unakuja kupooza, watu wanaanza kukwambia wewe si ndio ulikuwa unakaa hivi unakaa hivi, sasa kaa hivyo. Kama ndio wajukuu wanakuja wanakusimanga, wanakuambia si ulikuwa unavaa vidini vinini, aya inuka sasa uvae vidude vyako. Nilishawahi kuona kwa macho yangu, kuna bibi mmoja, Mungu amsamehe akhera aliko, alikuwa na mambo ya ajabu sana. Alikuwa na mambo ya ajabu ajabu, anaruka mwanga alikuwa yani hivyo. Basi baadaye alikuja kwa watoto wajukuu zake, wallahi na hapa walikuwa wanamvua nguo, anatembea kama vile kwenye korido nyumba vyumba sita, anataka kwenda chooni anatembea na gongo. Basi wanakuja wajukuu zake kwa wanaivua ile nguo, wanakanga kama litenge fulani, wanamvua na alafu wanampiga fimbo. Yani vitu vibaya vibaya, ndio athari ya kufanya vitu vibaya vya mwanzo, baadaye ndio vinakupelekea hivyo. Tumuogope Mwenyezi Mungu, ana malipo yake makali makali sana.
Kwa Kajala anaweza asione shida sasa hivi lakini ikamwathiri sana.
Yani anaweza asione shida. Mimi namuomba kama ni kanisani aende kanisani, bora angefanya, angekuwa anashika Biblia anaenda zake kanisani kuliko vile anavyofanya, sio vizuri. Hata babake na mamake unadhani watapendezewa? Watajisikia vibaya. Wao ni binadamu, wamezaa yule mtoto hivyo, hawajamtungua juu ya mti, wamemzaa, wanaumia wazazi, lakini hawana la kusema. Na wazazi wetu wa siku hizi wengi wao kauli ziko kwa watoto kuliko wao wenyewe. Lakini maumivu yapo, atakuja kuyaona baadaye. Sio sasa hivi. Sasa hivi astarehe tu sasa hivi.
Sawa bana Mama Love.
Ale raha, apati, afanye nini, afanye nini, lakini huko baadaye joto ya jiwe ataiona mbona.
Sawa Mama Love bana, sikuchoshe maana tumezungumza sana leo na nadhani hapa ni nyumbani, tutapata wasaa tutazungumza mengi zaidi muda mwingine.
Inshallah nipende kuambia fans wangu nawapenda sana, lakini wale wote ambao mnataka mnato, singo, vikuba, kufundwa, Mama Love Kungwi nimehamia Ilala Miami, niko Miami, hapa panaitwa Miami. Kwa hiyo ndo nimehamia Miami Beach huku niko. Niko relini kabisa, karibu na reli.
Instagram na nani za njia,
Instagram yangu inaitwa mama_love_kungwi, Mama Love Kungwi.
nadhani hiyo itakuwa ndo njia rahisi ya kumpata Mama Love Kungwi ukapata mambo ya mnato.
Haya mambo ya mnato wananipata kwa namba zangu za simu, lakini pia niwahusie. Kuna wanaume ambao mnanikera sana nyie, wajinga, wapumbavu wakubwa, msiokuwa na akili. Mungu atawashinda, mtume atawashindilia nyie mahayawani wakubwa. Mnanipigia simu hao mambo. Mnataka nini sasa? Mnataka kuchopekwa? Maana siku ile nilikwambieni mnataka kuwekwa. Sasa hivi mnataka kuchopekwa. Jamani, sasa ile mnato nauzia wanawake, wewe mtoto wa kiume unataka kuweka wapi? Kwenye makalio? Unataka kuweka kwenye makalio? Na wakati kile kitu cha wanawake cha kufanya yani mtu akapata hisia nzuri, akaonekana na mnato. Sasa wewe eti wengine utasikia tunataka kukujaribu wewe.
Na watoto wa kiume wanakupiga.
Wewe mamako uliwahi kumjaribu mbwa wewe, kenge mkubwa wewe. Uliwahi kumjaribu mamako? Kuna watu washenzi sana wa tabia.
Mama,
Ile biashara yangu mnataka kuniharibia biashara. Simu sasa hivi isko simu nimezima hivyo. Lakini wanapiga kutwa na nikiwachamba hivi ndo kidogo wanatulia. Na siku hizi nawapatia simu yangu, wakipiga wanapokea watoto wangu wa kiume. Na mbona mkisikia sauti ya kiume mnakata simu? Shenzi nyoko nyinyi.
unapitia mengi Mama Love, pole.
Sana sana. Lakini ndo wananifurahisha saa nyingine nabaki nacheka, nasema uliangalie jinga hilo limepiga simu. Saa nyingine naiweka loudspeaker nasikia pokea basi.